Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu wanadarasa wa Riyadh Salihin kupitia Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka utaendelea kuwa pamoja nami kama ambavyo mara zote unakuwa pamoja nami. Kumbuka ni kwamba tunaendelea na hadithi katika mlango wa tauba, na sana sana katika hatua tuliofikia tunawazungumzia akina Ka'b ibn Malik, akina Murara na akina Hilal, ambao watatu hawa toba kwao ilikuwa ni tatizo. Waliwekwa sana bench, waliwekwa foleni kitambo kirefu. Tulisimama katika darasa iliyopita ni pale Ka'b alipotuambia ama wale wenzake wawili wao tena walinyong'onyea, wakawa hawana sababu ya kurandaranda, hata zile harakati za kukatisha mitaa zikapungua, zikawaishia, ikawa wao wamekaa majumbani mwao wakiwa wanalia tu. Lakini hakutuambia Ka'b yeye amechukua hatua gani. Leo hii tutaanza na Ka'b akituambia yeye alikuwaje katika kadhia nzima hiyo. Wenzake wamejifungia majumbani wakiwa wanalia tu usiku mchana, sehemu kubwa ya mambo yao ni kulia. Wewe Ka'b ibn Malik ulifanyaje? Anaendelea anasema, wa amma ana, ama mimi, fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum. Wa amma ana, ama mimi, fakuntu, nilikuwa, ashabba alqaumi, ndiyo kijana mno, yani kiumri nikijilinganisha na kina Murara, nikijilinganisha na kina Hilal, mimi ndiyo mdogo kuliko wale wote. Wa amma ana, ama mimi, fakuntu ashabba alqaumi, mimi nilikuwa ndio kijana sana, mdogo sana kiumri kuliko wenzangu wale. Wa ajladahum, na nilikuwa mimi ndio mkakamavu wao zaidi. Hata ungeangalia kiukakamavu katika kuhimili vishindo, mimi nilikuwa ndio mkakamavu zaidi. Sawa, ni mkakamavu, ulifanyaje bwana Ka'b? Anaendelea kusema, fakuntu, nilikuwa mimi, akhruju, natoka. Mimi nilikuwa sijifungii nyumbani. Akhruju, natoka, fa ashhadu salata, nahudhuria swala msikitini, ma'al muslimina, pamoja na Waislamu wa kawaida. Wa atufu fil aswaqi, na narandaranda na kuzunguka masokoni kutafuta mahitaji ya lazima, lakini uzi ni ule ule. Wala yukallimuni ahadun, hakuna anayesemesha. Alikuwa anafanya hivyo, labda kuna mabadiliko, labda watu watalegeza kidogo, labda kuna mabadiliko, lakini utaona wazi kwamba yeye kidogo angalau katumia busara. Maana unasema likitokea jambo zito kama hilo, afadhali ujaribu kulizoea kidogo. Kwa hivyo anasema, ama mimi nilikuwa ni mdogo zaidi kuliko wenzangu wengine, na ndio nilikuwa mkakamavu sana. Fakuntu akhruju, mimi nilikuwa ninatoka, sikujifungia nyumbani, nilikuwa ninatoka. Fa ashhadu salata, nahudhuria sala ma'al muslimina, pamoja na Waislamu. Wa atufu fil aswaqi, na ninazunguka kwenye masoko, napitia hapa na pale kutafuta mahitaji. Wala yukallimuni ahadun, wala hakuna yeyote anayesemesha. Ananipita mtu kama amelipitia jiti fulani tu hivi. Wa ati rasulallahi, nilikuwa pia nikimwendea hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa usallimu alaihi, namsalimia kama vile sina tatizo naye, assalamu alaikum ya Rasulallah. Wa huwa fi majlisihi, akiwa amekaa kwenye makazi yake msikitini, kakaa baada sala, mimi naona huenda pale nitapata angalau fursa ya kunong'ona naye mawili matatu. Fa aqulu fi nafsi, nikishamsalimia huwa ninamtazama, ninasema nafsini mwangu, najiuliza. Fa aqulu fi nafsi, Huwa ninajiuliza nafsini mwangu, hal haraka shafatai, kweli mimi nimwambia salamu alaikum ya Rasulullah, hivi yule angalau midomo yake katikisa yule? Manake ile namna alivyokuwa amentilia ngumu, namsalimia, achilia mbali kusikia sauti wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, acha hiyo, ile angalau kuona hasa kwa ufasaha katikisa midomo kuitikia wasio, najiuliza hivi bwana yule angalau midomo katikisa, iwe kaitikia kisirisiri. Nikawa najiuliza, najisemeza nafsini mwangu, najiuliza hal haraka shafataihi biraddi salami, fa aqulu fi nafsi, nasema nafsini mwangu, najiuliza hal haraka shafataihi, je, hivi bwana huyu ametikisa midomo yake? Hivi ameniitikia salamu bwana huyu biraddi salami, kunijibu salamu, amla au hapana? Kwa namna giza la kutengwa lilivyotanda, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndio aliyotufundisha kutoa salamu ni sunna, kujibu salamu ni wajibu, basi huwa si nashindwa kuona ameitikia, amejibu au la. Allahu akbar, mambo magumu. Thumma usalli qariban minhu, kisha wakati mwingine bwana amejitahidi, ana haki ya kusamehewa, hakukata tamaa, na hii ndio inavyotakiwa. Mtu leo unakosa pengine kwa mzazi wako, kwa alio wako, umeenda mara moja, bwana naomba radhi bwana, basi nisamehi, basi kama nimekosa basi nisamehi. Kwanza hukiri kwamba ulikosa. Kama nimekosa bwana, kama nimekosea basi nisamehi. Kama nimekosea, ina maana wewe mwenyewe hukukosea. Yule mtu anasema basi wewe nenda tu, kama hataki basi bwana. Hapana, toba ni kitu muhimu sana. Kuomba kusamehewa jambo lenye maana sana. Kama unakiri umetenda kosa, jitahidi sana kumshawishi mtu au kumhamasisha mtu au kumbembeleza mtu akusamehi bwana. Usije ukafikiri ile kukurupuka ukajifanya na wewe mbabe ukajiondokea kuwa ni jambo la maana. Angalia huyu anaendelea, bwana Kaabi anasema thumma usalli qariban minhu, kisha nilikuwa nasali karibu na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa sisali mbali na yeye, nasali karibu. Wa usariquhu nadhara, na namtazama kiwiziwizi, namwiba kumtazama. Kumwiba mtu kumtazama, manake ikiwa amegeukia upande mwingine, wewe ndio unamwangalia, akijaribu kurudi hivi na wewe mnajifanya kama humwangalii. Namwangalia lakini kiwiziwizi, si kwa ufasaha hivi, tunaangaliana wajhan biwajhi, haikuwa hivyo. Wa usariquhu nadhara, namwiba ile kumtazama kwenyewe. Fa idha aqbaltu ala salati, nikiwa mimi nimeelekea kwenye swala yangu, maana wakati ninaposali karibu naye namwangalia angalia hivi. Sasa nikikabiliana na swala, maana nikiwa nimeingia katika swala, nimo katika swala hasan nasali, nashughulika na ibada yangu. Fa idha aqbaltu ala salati, nikielekea sala yangu kisawasawa, nadhara ilayya, huwa ananiangalia, ananiangalia na mimi najua kwamba naangaliwa. Fa idha aqbaltu ala salati, napoielekea sala yangu, nadhara ilayya, huwa ananiangalia. Wa idha iltafattu nahwahu, nikigeuka mimi kumtazama yeye, a'radha anni, yeye ananipuza, anageukia kwingine. Hali ikawa ni hivyo, hali ya kutengwa, hali ya kuwa mbali na majukumu na jamii ambayo imemzunguka. Hali ilikuwa sio nzuri kusema kweli, kwa sababu ubaya unakuwaje zaidi ya kuwa ukimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchangamkii, Masahaba wenzako hawakuchangamkii, ili mradi unakuwa wewe unajihisi kwamba umetupika, uko mbali kabisa, uko mbali na mambo yale ambayo ni ya faraja. Anasema fa idha aqbaltu ala salati, nikiwa mimi nimekabili swala yangu, nimo katika swala, nimetulia, nadhara ilayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam huniangalia. Nini kimefuata baada ya hapo? Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea. Naam, tuendelee ndugu mtazamaji wa Kishki TV. Baada ya hayo mapumziko mafupi, bado tunaendelea na mkasa wa hawa walioacha kwenda vitani na matokeo yake dunia ikawabadilikia, hali ikawa ni ngumu kwao. Kabi anaendelea kusema, wa idha ltafaltu nahwahu, nikigeuka kumwangalia yeye, a'radha anni, yeye ananipuuza na kugeukia kwingine. Hali ilikuwa hivyo hata idha tala dhalika alayya, mpaka hali hiyo iliponirefukia. Maana yake sasa kama kitu au kama mzigo umefikia mahala lazima utuliwe, sina namna wala jinsi. Idha tala dhalika alayya min jafwa, jafwati lmuslimin. Jafwa ni kama dharau, lakini sio dharau ya kumkejeli mtu, maana yake kuwa watu wamekuwa hawana habari na wewe. Vijana wale wanasema hawana stori na wewe. Ilifikia mahala Bwana Kabi na wenzake kina Murara na kina Hilal, jamii imewaachilia mbali, hawana habari na wao. Min jafwati lmuslimin. Ilipofikia hivyo, mashaitu hatta tasawartu jidala hait Abi Qatada. Katika kurandaranda kwangu nilienda mpaka siku moja, kwa kuwa huyu ni mwenzangu Qatada, ni mtu wangu wa karibu, ndugu yangu, niliwahi kuparamia ukuta wa bustani lake, kijishamba chake. Hata tasawartu, mpaka nikaparamia jidara haiti Abi Qatada, ukuta wa bustani au wa shamba la Abi Qatada. Wa huwa ibnu ammi, yeye ni mtoto wa ammi yangu. Wa ahabu nnasi ilayya, na ni mtu ambaye mpenzi sana kwangu, tunaheshimiana, tunapendana, tunathaminiana. Fasallamtu alaihi, mimi nikaamua kumtolea salamu. Nikaona kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa marufuku watu wasiongee na sisi, wasiseme na sisi, akiwemo naye mwenyewe. Sasa nikaona huyu Qatada ni mtu wangu wa karibu, tuna nasabu, tumezaliwa, basi hata huyu tena, huku tuko shambani, hata huku ameshindwa kuelewa. Imani ikishakuwa ipo, imani inaendelea kufanya kazi zake. Qatada ahabu nnasi ilayya fasallamtu alayhi, nikamtolea salamu. Anataja matokeo ya salamu. Fawallahi, naapa kwa jina la Allah, ma radda alayya salama, hakunijibu salam, hakunirudishia aniambie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fawallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma radda alayya salama, hakunirudishia salamu. Unaweza kuuliza, kujibu salamu si jambo la wajibu? Ndiyo wajibu, mbona itakuwaje? Lakini pia kutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri tena, amri yenyewe imetolewa baada ya yeye kuambia subirini Allah atakavyoamua. Maamuzi yalikuja, hawa msiongee nao, ile ni agizo, lazima litiiwe. Na tunaweza kusema kwa muda ule ilikuwa nafasi ya kurudisha salamu kwa watu hawa haipo. Ukisema ile ni wajibu na huu ni wajibu, ule wajibu ulitangulia, huu umekuja nyuma kuzuia ule, hata kama itaonekana ni jambo la muda, lakini Waislamu walioambiwa Msiongee na wale walikuwa na haki ya kutii amri hiyo bila ya kujali kwamba kujibu salamu ni jambo la wajibu. Kwa hivyo anasema fawallahi, naapa kwa jina la Allah, ma radda alayya salama, hakunijibu salamu. Faqultu lahu, nikasema kumwambia, ya Aba Qatada, we Aba Qatada, anshuduka billahi, na kuomba na kutaka hili ombi langu kwa jina la Mwenyezi Mungu, hal taalamuni ahabu llaha wa rasulahu, je, hivyo unanijua mimi? Hal taalamuni uhibbu llaha wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, je, unanijua mimi kwamba nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Kana kwamba hujui mimi watu hawa nawapenda. Fasakata, akanyamaza, hata hilo hakusema neno. Hal taalamuni, je, wanijua mimi uhibbu llaha wa rasulahu, nampenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fasakata, akanyamaza kimya, hakunijibu. Faudtu, nikarudia tena. Fanashadtuhu, nikamtaka hilo hilo aniambie, nataka uniambie kwa jina la Allah, unanijua mimi nampenda Allah na mtume wake? Fasakata, akaendelea kunyamaza kimya, wala hakunijibu. Faudtu, nikarudia tena. Fanashadtuhu, nikamtaka hilo hilo anijibu. Faqal, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake. Allah hii ni istiqlalan, Allah mwenyewe ndio ajuae na mtume ndio aweza akajua hayo pale anapofunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimya huu na hali ngumu hii ilimpelekea Kaab atokwe na machozi, asema fafadhat ainaya, fafadhat ainaya, macho yangu yakabubujikwa machozi. Watawallaitu, na nikageuka, hata tasawartu aljidara, nikapitukia ukuta nikajiondokea. Hali ni ngumu, tena ngumu sana. Fabaina ana, basi katika kipindi ambacho mimi amshi, ikiwa natembea hapa na pale, fi suqi lmadina, katika soko la mji wa Madina, idha ghafla hivi nikamuona annabatiyun, mkulima ambaye sana sana anatumia kumwagilia maji. Nabatiyun ni mkulima ambaye sehemu kubwa ya kilimo chake anatumia maji. Ghafla nikamuona pale sokoni, maeneo ya soko, nabatiyun. Faidha tahamaki ghafla, nabatiyun, akawa mbele yangu mkulima, min nabati ahli Shami, miongoni mwa wakulima wa miji ya Sham, ikijumuisha Syria, Jordan na kwingineko huko. Mimman qadima, miongoni mwa watu ambao wamewasili pale Madina, bitaami, wakileta bidhaa za vyakula, yabiuhu bilmadina, anauza pale Madinatul Munawwara. Yaqul, anasema akiuliza, man yadullu, jamani yeye wenyeji, kuna mtu namtafuta, nani atakayenijulisha ala Ka'b ibn Maliki, namtafuta mtu Ka'b ibn Maliki Ghassani, nani huyo? Kwa lugha nyingine, katika tembea tembea yake akamkuta mtu mkulima alikuja kibiashara, lakini anamuulizia yeye. Wa kuntu katiban, na mimi nilikuwa mwandishi, yani msomi, nasoma naandika. Kaabi huyo. Sasa pale kabla neno hili wa kuntu katiban, aliposikia anaulizwa jina lake, fatafiqa nnasu, wakawa watu yushiruna lahu, wanamuoneshea yule mtu anayeniuliza, ilaiya, kwangu mimi. Halo wewe unamuuliza Ka'b bin Malik, Ile kule, ile kule. Zikatoka ishara, wakawa watu yushiruna lahu ilayya, wanamuoneshea kwangu mimi kwamba Ka'b bin Malik ndio yule. Basi yule mtu akaja kwangu, hata jaani, mpaka yule mtu akanijia. Fadafaa ilayya kitaban, akanipa mimi barua. Min Maliki Ghassan, inatoka kwa mfalme wa Ghassan, Maliki Ghassan. Barua inatoka kwa mfalme wa Ghassan. Wa kuntu katiban, kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa msomi, ninajua hata kusoma na kuandika. Faqara'atuhu, nikaisoma ile barua iliyoletwa kutoka Sham. Fa idha fihi, tahamaki, ghafla nilipoangalia kwenye hiyo barua nikakuta maneno yafuatayo kuanzia hapa: amma ba'd, ama baada ya salamu, fa innahu qad balaghana, hakika imetufikia maelezo, imetufikia taarifa sisi huku tuliko, anna sahibaka, kwamba huyo jamaa yako huyo, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad jafaka, amekupuuza, hana mpango na wewe. Nasikia amekushit, amekubwaga, hana mpango na wewe. Barua inaeleza amma ba'd fa innahu, hakika qad balaghana, imetufikia habari, anna sahibaka, kwamba huyo jamaa yako, qad jafaka, amekupuuzilia mbali, amekubwaga, hana mpango na wewe. Walam yaj'alka Allahu bidari hawanin, na wewe bwana, walam yaj'alka Allahu, na Mwenyezi Mungu bado hajakufanya wewe bidari hawanin, ukae katika nchi au mji wa kudhalilishwa namna hiyo, wala madhiaa, wala ukaa mahali ulipobwagwa hutakiwi. Falhaq bina, hebu njoo kwetu huku, nuwasika, tutakuliwaza, utaishi maisha ya kuheshimiwa na kuthaminiwa, utachanganyika na watu, au kama hawakutaki njoo huku. Fakultu, Kaabi anasema nikasema baada ya kuisoma ile barua, fakultu hina qara'tuha, nikasema nilipoisoma ile barua kuona inanitaka nipate mahala wa kukimbilia na kwenda kuhifadhiwa, na kwamba nimeahidiwa nitaishi maisha bora yasiyokuwa na matatizo, nitoke katika udhalili. Nikasema wa hadhihi aidan min albalai, na hii tena ishakuwa balaa lingine hili. Mimi ninatafuta taratibu namna gani nitapata msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwa mtume wake. Leo anatokea mtu ananishawishi nitupilie mbali mpango huu, niende nikakae kwao kwa salama na amani. Wa hadhihi aidan min albalai, na hili tena ni miongoni mwa balaa, huu mtihani mwingine. Kilichotokea, fatayammamtu biha, nikaichukua ile barua, fatayammamtu biha at-tanura, nikaichukua ile barua nikienda naye kwenye tanuru ya kuokea mikate, fasajartuha, nikaiunguzilia mbali barua ile. Maana yake sitaki hata kuiona, nisije nikaisoma nikairudia nurudia ikanishawishi nikafanya jambo ambalo likaniongezea matatizo. Kwa hiyo hapa nitakusema kipindi hiki cha madhila kulitokea vitu vingine ambavyo vina ushawishi, na ndio maana siku tunasema ukitengwa na ndugu zako, umewaudhi, umewakera, tafuta namna ya kuishi nao. Usikubali akakwambia mtu wanakutisha tisha, huyo baba yako kwani yeye ndio Mungu, wewe ndio nani? Njoo huku, utakaa tu. Unakaa pale, unakula, unakunywa, unaoga, unafanyaje, ukajiona ndio umefika safari yako. Hapana, hiyo ni hatari itakuwa imekukumba na wewe ukiwa hujitambui. Usalama wa mtu ni kuishi maisha akiwa katika hali inayokubalika. Anasema hali hiyo iliendelea nayo kwa kuwa tulitengwa, hata idha madat 40 min al-50, mpaka ilipofikia zikamalizika siku 40 kwenye zile 50. Wastalbatha alwahyu, na wahi ulichelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kwamba tukio lile limetokea, Baadaye hata wahai ulisita kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio anasema hata idha madat 40 min al-50, zilipokushapita siku 40 kwenye 50, wastalbatha alwahyu, na wahai ulisita kidogo. Idha mara ghafla ghafla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatini, mtume wa Mwenyezi Mungu akanijia. Faqal, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu kuniambia, inna rasula, akanijia idha, samahani mtazamaji wangu hapa, idha rasulu rasulillahi, mara akaja mjumbe mshenga wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kaja mtu ametumwa na mtume sallallahu alaihi wasallam kanijia. Faqal, akasema inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya'muruka, anakuamrisha, an ta'tazila mraataka, uwe mbali na mkeo. Fakultu, mimi nikasema kuuliza, utalliquha, nimpe talaka kabisa, am madha afalu, au nafanya nini? Qala la, akasema hapana, lengo sio talaka, bal i'tazilha, jitenge naye, fala taqrabannaha, usimkurubie kwa tendo la ndoa. Agizo limekuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba hatua inayofuata sasa usikutane kimwili na mkeo. Wa arsala ila sahibai, na akatuma ujumbe mtume kwa wale wenzangu wawili, bimithli dhalika, mfano wa ujumbe kama huo, kuwataka wasikutane kimwili na wake zao. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nini kiliendelea baada ya kutakiwa mabwana hawa wavae mkanda kisawasawa, wavae pempas, wasikutane na wake zao? Karibu tena kwa darasa lijalo insha Allahu taala, ili tuende hatua kwa hatua mpaka mwisho wa tukio hili. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.